Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha almar'at wa libasu shar'i, mwanamke na mavazi ya kisheria. Mwanamke, sheria ya dini, sheria ya Kiislamu inakuzungumzia vipi kuhusiana na mavazi? Ujiachie kama tunavyoona mabarabarani watu wanavyopita. Yani imefikia hatua mtu anavaa mavazi, yani wallahi ukimuona unasikia yani nafsi, mapigo ya moyo yanakwenda haraka. Huyu ni mwanadamu au ni mnyama? Shindwa kuelewa. Yani mavazi ambayo si Muislam, hata kafiri hawezi akayavaa, lakini unakuta baadhi ya Waislamu wanavaa mavazi kama hayo, mavazi ya ajabu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeelekeza vipi mavazi ya mwanamke? Baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze, yani yale mavazi ya kulalia, mavazi ya kulalia usiku ndio anaamka nayo asubuhi, anaenda nayo bombani kuchota maji. Subhanallah. Yani mwanamke hatofautishi mavazi ya kulalia yanavaliwa wapi, mavazi ya kushinda nayo nyumbani, mavazi ya kutokea, hajali. Nikiwa barabarani niwe vipi, nikiwa nyumbani niwe vipi, nikiwa na mume niwe vipi, mwanamke hajali. Nguo aliyolala nayo usiku, nguo ya kulalia, kila mtu anaijua namna ilivyo, ni nguo ambayo ni laini, inaonyesha. Mwanamke anatoka nayo nyumbani kidogo, nakuta amefunga kanga chini, anaenda bombani, mtaa wa pili kuchota maji. Nguo fupi na mikono mifupi, yani ni tukamba tu ndio tumepita hapa kwenye mabega. Kote huku pako wazi, kote pako wazi, manyamanyama mpaka maziwa yanaonekana. Mama fulani huyo anaenda kuchota maji jirani. Subhanallah. Mambo gani haya ndugu zangu katika imani? Wakina mama mnafanya. Kuna wanamume wanaona ile hali, wanatamani, wana matamanio, sio kwamba eti wametolewa nyongo. Subhanallah. Wakina mama itakiwa mjitahidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwanamke ni kishawishi kikubwa cha mwanamume kuzini, kama ilivyokuwa mwanamume ndio mwizi mkubwa kumshinda mwanamke. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na habari za wezi kwamba asariqu wasariqa, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke. Allah ameanza kumtaja Jalla Jalalu mwizi wa kiume kwa sababu wezi wengi, majambazi wakubwa wakubwa ni wanawake, ni wanamume. Ndio Allah akaanza kumtaja mwanamume. Vile vile kwa sababu mwanamke ndio kishawishi kikubwa katika uzinifu, Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumtaja katika surati Nur, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Allah ameanza kumtaja mwanamke kwa sababu mwanamke ni hatari. Mwanamke akimuona mwanamume tu anabadili mwendo mwanamke. Hata kama mwanamke hana makalio, hana visusu, basi atavitafuta.
ili mradi tu mwanamume achanganyikiwe. Subhanallah. Mwanamke atajipaka vya kujipaka, yani kama hana hata rouge baiser, hana nini shadow za kujipaka, yani hata mkaa itabidi ajipake na mawese na vitu gani. Hata poda kama hana ya kujipodoa itabidi atafute hata unga ajipake, ili mradi tu amshawishi mwanamume. Kwenye mavazi ndio usiseme. Mwanamke amevaa shati, kavaa shati, mwanamke anafungua vishikizo, nyama za kwenye maziwa zinaonekana, mwanamume anachanganyikiwa. Kavaa nguo fupi, mwanamke labda ipo na kalamu, anaidondosha chini ili ainame tu mwanamume aone siri zote. Allahu akbar. Yani mwanamke hajiheshimu hata kidogo. Ndio inafikia mtu anataka kuoa, anamwambia rafiki yake, vipi hapa jirani hakuna mwanamke? Nasikia kwa mzee fulani kuna mwanamke. Asema hapana, yule mwanamke ni malaya. Watu wote mtaani hapo walishatembea naye. Subhanallah. Unajiharibia. Jistiri, jihifadhi, tulia. Na baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongozwa na maneno machafu, wakimwona binti anajistiri, sema wewe acha kujizeesha, ungali mtoto mdogo, katoto kadogo kanajitiatia na mambo ya dini. Subhanallah, subhanallah. Badala ya watu familia kufurahi kwamba mtoto wao anaelekea kwenye masala ya dini, anajistiri, wamuombee dua kwa Allah, Allah muendeleze, ampe afya iliyokuwa nzuri, amdumishe katika hiyo hali. Familia wanaona kwamba ni mtu amepitwa na wakati. Allahu akbar. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab katika aya ya 59 anasema ya kwamba ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, izingatieni hii aya iliyopo ndani ya Qur'ani katika surati Al-Ahzab aya ya 59. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya ayuhan nabii, ewe mtume, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako. Allahu akbar, sema kuambia wake zako. Aya hii inashuka, Mtume sallallahu alayhi wasallama yupo na wanawake 9. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maisha yake ameoa takriban wanawake 12 kama inavyofahamika katika vitabu. Wanawake 12 wameolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwanamke wa kwanza ni Bi Khadija radhiyallahu anha, na vile vile mwanamke wa pili alikuwa anaitwa Sauda. Bi Khadija bintu Khuwailid mke wa kwanza. Mke wa pili alikuwa anaitwa Sauda bintu Zumaa radhiyallahu anha. Mke wa tatu alikuwa anaitwa Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Mke wa nne alikuwa ni Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha. Mke wa tano alikuwa anaitwa ni Zainabu bintu Khuzaima radhiyallahu anha. Mke wa sita alikuwa anaitwa ni Hindu bintu Abi Sufyan, kwa jina lingine anaitwa Ramla. Na mke wa saba alikuwa anaitwa ni Zainabu bintu Zumaa, Zainabu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, Zainabu bintu Jahshi. Tunaanza, alikuwa ni Bi Khadija radhiyallahu anha, alikuwa ni Sauda bintu Zumaa radhiyallahu anha, na watatu alikuwa ni Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anha. Mke wa nne alikuwa ni Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha, na mke wa tano alikuwa ni Zainab bintu Khuzaima radhiyallahu anha. Mke wa sita alikuwa anaitwa ni Hindu bintu Abi Sufyani radhiyallahu anha, na Hindu ndo anaitwa Ramla. Na mke wa saba alikuwa anaitwa Zainabu bintu Jahshi radhiyallahu anha, na mke wa nane alikuwa anaitwa Juwairia bintu al-Harith, na mke wa sita alikuwa anaitwa Ramla bintu Abi Sufyani. Hindu ndo ni Ummu Salama, nani Ramla ni Ummu Habiba. Alafu mke wa 10 alikuwa anaitwa ni Safia bintu Huyayya. Mke wa 11 alikuwa anaitwa ni Maimuna. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa hii aya, alikuwa na wanawake 9 katika mji wa Madina. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kwamba ya ayuha nabii, ewe mtume, qul li azwajika, sema kuambia wake zako. Qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na vile vile mabinti zako. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na mabinti wanne. Alikuwa na binti anaitwa Zainab, alikuwa na binti anaitwa Ruqayya, alikuwa na binti anaitwa Ummu Kulthum, na vile vile alikuwa na binti anaitwa Fatima. Kwa hiyo jambo, sheria inaanzia nyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaambie wake zake na vile vile awaambie mabinti zake, si hao wawili tu, wa nisail mu'minina, na wanawake wa waumini. Yudnina alaihinna min jalabibihin, watu wavae majilbabi, watu wavae majilbabi, wakina mama, wakina dada, wakina shangazi, vaeni majilbabi. Jilbabi linastiri, jilbabi ni nzuri kwa kuswalia, kwa kutokea, kwa kuhifadhi mwili wako. Acha kujirusha mama wa Kiislamu. Watu wengine wanasema angalia mama fulani alishakuwa mtu mzima, lakini bado tu ana mambo ya vijana. Jistiri mama fulani, umri unakwenda. Yuko wapi rafiki yako mama fulani, jirani yako alishakufa? Yuko wapi dada yako alishakufa? Yupo wapi mama yako mzazi alishatangulia mbele ya haki? Mbona ungali unajirusha tu, ungali unatembea na watoto wadogo, hauoni aibu? Unavaa mavazi ya ajabu ajabu mpaka kila mtu anaangalia pembeni. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, wakina dada, wakina shangazi, wakina mama, itakiwa mjistiri. Nguo za kulalia ziwe ni ndani tu. Ukitoka uwani usitoki na nguo ya kulalia. Angalia ua, maua, manyumba ambayo watu wanaishi. Nyumba kuna wapangaji sita, kuna wapangaji sita, kuna wanamume wamejazana humo. Sasa unatoka uwani na nguo ya kulalia, unapiga mswaki, au unaenda kuoga choo cha kuchangia. Mwanamke umevaa kanga moja, kanga moja, hata nguo ya ndani haukuvaa, unapiga mswaki mbele ya wanamume mpaka nguo, yani umeinama mpaka kanga inafunguka, maziwa yanaonekana, mwanamume yuko pembeni pale anakuona, wala haujali. Subhanallah, subhanallah. Yule ni mwanadamu, mwanamume anatamani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, au mwanamke amekaa uwani anafua, mwanamke amepandisha nguo mpaka mapaja yote yanaonekana. La haula wala quwata illa billah. Mwanamke jistiri. Au mwanamke ananyonyesha mtoto, wallahi mwanamke amepandisha nguo, maziwa yote yanaonekana. Hasa mwanamke akiwa amezaa mapacha, anapandisha nguo au anafungua shati, huyu mtoto yupo kwenye hili ziwa na huyu mtoto yupo kwenye hili ziwa, amekuwa kama roboti vile mwanamke. Wanakuja wanamume wanapita, wala hajali, mwanamke alikuwa anachezea simu tu. Subhanallah. Kwenye daladala mambo ya ajabu, mwanamke yupo na mtoto mdogo, mtoto analia kwenye daladala, mwanamke anafungua hijabu yake, anamnyonyesha mtoto mbele za watu.
Watu wamekaa, watu wamesimama, mwanamke anatoa ziwa lake kwenye hijabu. Subhanallah. Sitra iko wapi wakina mama? Yani yule mtoto yule wakati mwingine anakataa kunyonya kwa sababu anaona watu wanaangalia ziwa la mama yake. Watu nyuma kwa mnyonyeshe, mnyonyeshe, mpe ziwa. Mwanamke anaona, anafungua anampa ziwa mtoto. Sasa ametoa ziwa la upande wa kulia, mtoto anakataa kunyonya. Anaona watu namna wanavyoangalia ziwa la mama yake, mtoto anashindwa kusema. Anakuja konda, anachukua ziwa lako, analishika, anaweka kwenye mdomo wa mtoto. Na wewe mama unasema aka katoto ni kalizi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, badilikeni. Badilikeni, mnafanya mambo ya ajabu, si kujistiri huko. Kwa hiyo almar'atu wa libasu shar'i, mwanamke na mavazi ya kisheria. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia Qur'ani, aya ambazo zinazungumzia habari za stara, ukiangalia aya zilizopo katika surati Al-Ahzab, aya zilizopo katika surati Nur na aya nyingine ndani ya Qur'ani, ukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, utakuta hijabu ya kisheria ina masharti, ina utaratibu. Sasa zingatia haya mambo, huenda yakakusaidia kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, vazi utakalovaa wewe mwanamke wa Kiislamu, istiabu jamii albadan, lile vazi lile, illa mastuthna anhu, lile vazi liwe ni vazi ambalo linastiri sehemu yote. Labda unaweza ukaacha vitanga vya mikono au uso hivi, na kama ukifunika ukivaa niqabu itakuwa ni bora zaidi. Jistiri, vaa gubigubi, vaa hijabu, vaa jilbabi. Jilbabi liwe ndefu, liwe ndefu. Lakini angalia zama tulizonazo imekuwa bila aksi. Yaani mwanamume anavaa nguo ndefu, mwanamke anavaa nguo fupi. Hali ya kuwa sheria inamtaka mwanamume avae nguo fupi, mwanamke avae nguo ndefu. Angalia wanamume namna wanavyoburuza, wanavaa maisbali, wanawake wanavaa manisfu saq. Subhanallah. Kwa hiyo jitahidi mama wa Kiislamu, nguo utakayovaa iwe inaenea mwili mzima, sio unavaa nguo fupi za mikono mifupi kupita nazo barabarani. Angalia mamake na fulani, angalia dada yake na fulani, mavazi anayovaa. Vile vile an la yakuna zinatan fi nafsi, vazi utakalovaa lisiwi ni vazi la mapambo, lisiwi ni vazi ambalo lina nakshi nakshi. Ukipita barabarani kila mtu anakuangalia hivi, nani yule, nguo ameitoa wapi, angalia namna inavyowakawaka. Na ndiyo nguo nyingi ambazo kina mama wanataka. Na angalia mahijabu namna alivyo na ambayo yamejaa sokoni. Mtu anaagiza hijabu ya Dubai, anaagiza hijabu ya wapi, hijabu ina kidoa hapa, hijabu ina tashi hapa, inaua fulani huku. Hayo mavazi yavae mbele ya mme wako, mbele ya mme wako ndio mpendezeshe. Sasa mwanamke amependeza, amevaa hijabu yenye ya nzuri nzuri, ndio anatoka. Akirudi anaivua mbele ya mme wake, anavaa milembe. Vile vile jitahidi nguo utakayovaa an la yakuna safiqan la yashif, nguo isiwi ni nyembamba, nguo inabana, inaonyesha maumbile yako. Angalia wanawake wanavyopita barabarani. Mwanamke unaona mavazi aliyovaa kwamba huyu matiti yake bado yamesimama, huyu ana matiti makubwa, huyu matiti yake yamelala, angalia huyu ni namba 4, nguo aliyovaa.
Na mwanamke anavaa, anafanya hivyo makusudi ili wanamume wapate pate barabarani. Allahu akbar. Dada yangu Muislamu, vazi ambalo yatakiwa uvae an yakuna fadfada ghaira dayik, vaa nguo pana, vazi pana la kujiachia, lisi vazi la kubana. Mwanamke anapita barabarani amevaa suruali na jezi, subhanallah, na kamtandio kanaishia shingoni hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anajua kama we miguu yako ipo sawasawa, mtu anajua kama miguu yako una matege. Subhanallah, Allahu akbar. Vile vile mwanamke atakiwa vazi utakalovaa alla yakuna mubakhara mutayiba, vazi lisio na manukato. Kuta baadhi ya wanawake akimsikia mwanamume amejipaka manukato mafuta uzuri, na mimi nipe nijipake. Wewe mwanamke, wewe utapata laana. Ni makosa mwanamke kujipaka mafuta uzuri, unapita barabarani kila mtu ananusa ile harufu. Abu Huraira radhiallahu anhu alimuona mwanamke amepaka mafuta uzuri ananukia, kamsimamisha akamwambia, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akijipaka mafuta uzuri anatakiwa arudi nyumbani akaoge janaba. Angalia wanawake, unataka kujipaka mafuta uzuri, jipake ukiwa usiku kwa ajili ya mume wako. Mbele ya mume unajipaka mafuta uzuri wakati wa kutoka, alafu mbele ya mume wako unavaa ile manguo machafu, manguo ya milembe ndio unavaa mbele ya mume wako. Vile vile mwanamke jitahidi mavazi utakayovaa si mavazi ambayo yanafanana na mavazi ya kiume. Wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa jezi, mwanamke wa Kiislamu unavaa shati unapita nalo barabarani, unavaa suruali jinzi, unavaa kaptula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vile vile jitahidi mavazi utakayovaa yasiwe ni mavazi ambayo yanafanana na mavazi ya makafiri. Makafiri wa kike, kwamba wanawake wa Ulaya ndio wanavaaga hivi, na wewe mwanamke wa Kiislamu jiepushe na mavazi kama hayo. Vile vile mwanamke wa Kiislamu jiepushe na mavazi ya shuhura. Yaani unavaa nguo kila mtu aione, kila mtu aiguse. Jiepushe na mambo kama hayo. Vaa mavazi ya kawaida. Subhanallah. Vaa unashonesha mitindo ya ajabu ajabu, unapita barabarani kila mtu anataka aone ni nani huyu. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Wakina mama, kila mmoja muombe Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe aliyoyatanguliza katika maasi. Allah, tunakuomba waongoze dada zetu wanavaa mavazi ya heshima. Allah, waongoze mama zetu wavae mavazi ya stara. Allah, waongoze Allah dada zetu, mashangazi zetu, Allah wawe wanajistiri wakati wa kutoka. Allah, tusamehe madhambi yetu. Allah, tufishe aliyekuwa ni Waislamu. Allah, tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.